Huyu hapa kocha mpya wa viungo Yanga kuchukua nafasi ya Malasta Helmi Gueldich. E bwana, kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua katika kambi iliyopo Avic Town Kigamboni, chini ya kocha mpya Miguel Gamondi, lakini taarifa mpya ni kwamba kocha huyo kutoka Argentina ameshusha mtaalamu mwingine aliyeanza kazi kibabe kuwapika mastaa wa timu hiyo kambini. Mtaalamu huyo mpya ametua Yanga na alitarajiwa kutambulishwa jana Jumapili, ikiwa ni siku chache tangu klabu hiyo imlete kocha msaidizi Moussa Ndo kutoka Senegal na kusajiliwa kwa nyota watano waliotambulishwa Jonas Mkude, Max Nzengeli, Gift Fred, Nickson Kibabage na Kouassi Yao. Gazeti la Mwanaspoti limepenyezewa taarifa kwamba Yanga imeshamleta kocha mpya wa mazoezi ya viungo Taibi anayefahamika kwa jina la Taibi Lagrouni aliyewahi kufanya kazi na Florent Ibenge ndani ya RS Berkane na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia alishaifundisha Hassania Digadafia zote na Digafia zote kutoka nchini Morocco, na tayari kocha huyo ameshaanza kazi ndani ya Yanga huko kambini Avic Town. Lagrouni anakuja kuchukua nafasi ya kocha Helmi Gueldich Manywele ambaye tayari anafahamika kwamba hatarejea tena katika timu hiyo na jamaa timu hiyo na jamaa katika mazoezi ya siku mbili tu ameanza kwa kishindo akiwakimbiza mastaa asubuhi kisha jioni, na ratiba hiyo inabadilika. Ambaye anawakimbiza ni huyo kocha mpya wa viungo wa Yanga ambaye ni Taibi Lagrouni ambaye tayari ameshaanza mazoezi kuwafundisha mastaa huko Avic Town katika mazoezi ya ufiti, ambapo kumekuwa na ratiba ngumu ndani ya Yanga katika mazoezi ya asubuhi, ambapo kiwango kikubwa kinakuwa ni kujaza fiziki na pumzi ya mwili kabla ya jioni Gamondi kuingia kazini akiwa na ndao. Ratiba ya jioni, Gamondi huingia kazini na ndoo kwa mazoezi ya kucheza mpira uwanjani yanafanyika na makocha hao wamekuwa wakitaka kuona falsafa yao ya timu kucheza soka la pasi nyingi na kukaba kwa wingi inatimia, jambo ambalo linawafanya mastaa kuweza kumudu au kuzifahamu zile mbinu mpya za kocha huyo mapema. Hivyo kama ambavyo taarifa imekufikia ni kwamba kocha mpya wa viungo ni Taibi Lagrouni ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Helmi Gueldich Manywele. Kwa hiyo taarifa njema ni kwamba tayari licha ya Manywele kuondoka, tayari kocha mpya ameshaanza kazi na ameshaanza kuwatimua na kuwajaza pumzi mastaa wapya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, jambo ambalo ni jema kuelekea maandalizi mapya ya msimu unaokuja wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa kwa kocha cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Taibi Lagrouni tu huyo kocha mpya wa viungo, taarifa njema ni kwamba ameshatwaa makombe makubwa kama kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo itakuwa ni jambo jema kwa Yanga, hawataanza upya.